Kevin aliamka na mshtuko kama mtu aliyeabductiwa na masubaru. Sweat ilimtoka kuliko shetani za Stevo ule wa Madragon. Simu yake ilikuwa kwa kifua as if it was breastfeeding. Kevin anaanza kujiambia, aki mapenzi ni scam. Jana nilikuwa na furaha, leo ni depression. Anajiangalia kwa kioo, macho yakiwa amefura kuliko makere ya Zavera. Sharon naye anaanza akiwa confused. Anafikiria yale maneno Kevin alimwambia jana usiku. Hii ndio ile moment mtu hujifanya hataki kupenda, lakini moyo unasema sisi tushaanza safari, usituvuruge na usituboo. Sharon anaandika message, anaandikia Kevin, uko aje? Lakini anaifuta mara mbili tatu, mwisho anaamua tu kutext hi, ile ya kucheza safe. Kevin alipoona hiyo text, roho inamdunda kama anangoja matokeo ya KCSE. Anajiuliza, nijibu saa hii ama nicheze hard to get? Mwisho anaamua kujibu sasa. After hapo Kevin anaenda bizi ya mabeshte wake akatafuta advice hapa na pale, huku anapata Mwas na Kibe. Mwas anamwambia, bro, shida yako ni gani? Unakaa msee ametoka kubeba spika za CU peke yako jo. Kevin anasigh, mazee mapenzi itaniua siku moja, anaambia Kibe. Kibe anacheka, acha kuwa weak bro, wanawake ni kama wifi, unajua password ama hujui? Naye Sharon naye anaenda kwa Lisa beshte yake kutafuta advice pia. Lisa anamwambia, we Kevin ni nani kwanza? Huyu jamaa anakupia stress na bado hajakuweka ring. Sharon anajitetea, lakini namfeel tu, sijui kwa nini. Lisa anacheka, my friend, hiyo ni roho chafu, rebuke it. Siku inasonga. Kevin na Sharon wote wanakutana town bila kupanga. Kevin anaona Sharon kutoka mbali na anajifanya kama hajamuona. Sharon anaamua kupita karibu na Kevin bila kusema kitu. Lakini Kevin anacheza kimilitary. Anafungua TikTok na anaanza kucheka kwa sauti kubwa. Lakini kabla Sharon afike mbali, Kevin anaamua kubehave kama the man he was there before. Kevin anagundua hii ndio chance ya mwisho. Anaweka uoga kando na anagather courage na kumchokoza Sharon. Sharon, si umepotea? Sharon anamjibu. Kevin, ulipata directions juzi ama bado umepotea? Kevin anacheka, but deep down moyo inamuuma. Anajaribu kudanganya akili yake kuwa hajali, lakini wapi, intention zake zilionekana kwa umbali. Kevin akaambia Sharon, si tufanye peace treat leo babe, tukule lunch leo. Sharon anafikiria sekunde mbili, tena anasema sawa, but si mimi nitalipa. Kevin anajifanya gentleman, acha mchezo Sharon, leo ni yangu. Lakini Kevin anajua wallet yake ni empty kama fridge ya bachelor. Walianza kutembea hivyo na wakafika kwa kibanda cha nyama choma. Kevin aliorder bila stress, niletee kilo 1 ya nyama na ugali 2. Muda wa kulipa unapofika, Kevin anatoa simu yake, anajifanya analipa na M-Pesa, but balance ni 15 bob. Kevin anasema, ai, Safaricom kuna shida na network bwana. Sharon anacheka, haha, usijali babe, wacha nilipe tu in cash. Kevin anamwambia Sharon eti hiyo ilikuwa test ya kucheki kama yeye ni wife material. Kevin anarudi kwa base, anawaambia maarifu wake vile Sharon alilipa bill. Mwasa anamwambia Kevin, bro, umekuwa sasa kept man ile officially.
Kibe anamwambia Kevin, hii relationship yao ni kama KPLC. Wako kwa connection za token za mtu mwingine. Lisa aliposikia eti Sharon alilipa bill ya Kevin, alishtuka na akamwambia Sharon, "Aki madam, you are dating a national treasure. Hiyo ni kama tu bridge ya wote. Unatumia lakini sio yako." Siku zinaposonga, Kevin na Sharon wanazoeana sasa vizuri. Wanakuwa kama rais na uongo. Hawakuwa wanaachana kamwe. Hapo walitii ile law ya unlike poles attract. Lakini Sharon alikuwa na siri ambayo hangeweza kumwambia Kevin. Sharon alijaribu kuwa na nguvu, ndiye jikaze, ndiye jaribu kuongea imtoke, but machozi yanamtoka by force bila kutaka, kama yule base fulani wa mlima. Sharon anaanza kujiuliza, aki nitamwambia aje Kevin? Siku moja Sharon anamuita Kevin akae chini. Sharon alianza kuhema as if she was under a tent. Alijua hii ni story ingeturn kila kitu upside down. Sharon alimuita Kevin na kumshow kuna kitu angetaka kumwambia. Kevin anacheka kwa nguvu na kuuliza, kwani ushapata mtu mwingine? Sharon anaangalia chini kisha anasema kwa sauti ndogo, "Kevin, imagine I'm sick." Kevin anauliza akiwa surprised, mgonjwa? Wapi? Malaria ama ni typhoid? Sharon anashika kichwa na kusema huku akitoa machozi, "Kevin, nakuanga na HIV." Kevin anainuka polepole, moyo inamdunda kama hizi beats za Wakadinali. Kevin akauliza Sharon kwa nguvu, ati unasema? Sharon akaanza kusema, na nilijua tu nikikwambia utaniacha. Kevin anashika kichwa akiona dunia inamzunguka, kisha anamuuliza Sharon, na mbona hukuniambia mapema? Kisha Kevin anarudi kwake nyumbani, anapiga simu kwa Mwas na kumwambia, bro, niko kwa shida mbaya. Mwas anamjibu, kwani umechukua loan na CRB wanakusakanya? Kevin akajibu, zi ni Sharon. Usikia na kuanga na ukedi. Mwas akazima simu. Kevin after amezima simu na Mwas anajipata kwa crossroad. Apambane na hali yake ama atoroke. Anafikiria maisha yake. Simu inapigwa, anapata ni ya Sharon. Kevin anaishika, anaisikiza, anasikia Sharon akimuita. Kevin, uko aje? Kevin aliposikia sauti, alipoteza nguvu hadi za kuongea. Kevin anatembea usiku, akili yake ikiwa na maswali nyingi zaidi. Anasimama karibu na daraja ambalo anaweza jiangusha, na akaanza kujiuliza kama maisha yake yalikuwa na maana yoyote kwa sasa. Simu inaitana tena, anapata ni ya Sharon bado. Kevin anapumua kwa nguvu, akasmile kidogo. Kisha Kevin akasema, nitajibu, lakini si leo.